Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi ya mifumo ya malipo ya kidigitali, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina lengo mahususi la kupandisha hadhi uchumi wa nchi yetu ili kuwa uchumi wa kidigitali. Mojawapo ya hatua kubwa zinazochukuliwa ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo madhubuti ya kidigitali inayotuwezesha wananchi kufanya malipo kwa urahisi popote walipo na kwa gharama nafuu. Katika kutekeleza hiyo, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iliunda na kuzindua mfumo wa malipo wa papo kwa papo, yani TIPS, katika mwaka 2023 2024. Lengo lake ilikuwa ni kufanikisha gharama ziwe nafuu za kufanya hatua hizo za kulipa kwa kutumia kidigitali. Watumiaji wa mitandao ya kielektroniki wa kutuma na kupokea walifika zaidi ya milioni 51.7 kwa mwaka 2023 baada ya mageuzi hayo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na ongezeko la mashine za kituo cha mauzo kufikia 8,652 ambako imefanya miamala zaidi ya milioni 9.9 yenye thamani ya trilioni 1.922. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na changamoto ya watu kushindwa kufanya miamala kwa kisingizio cha mitandao kwamba mitandao iko chini. Hata hivyo, matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kufanya miamala yameendelea kuboreshwa, ambapo sasa unaweza kutumia simu yako ya kulipia huduma popote pale ulipo kwa kutumia mfumo wa lipa namba ambao hauhitaji kuwa na mtandao wa internet. Hivyo napenda nitoe rai kwa Watanzania wote kujiunga na mfumo huo ili walipa namba ili kurahisisha ufanyaji wa miamala kiganjani. Hii itatuwezesha kwenda kwenye uchumi wa kidijitali, kwenda kwenye cashless economy, Mheshimiwa Spika, ambayo bunge lako tukufu limesisitiza sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masuala ya muungano, Mheshimiwa Spika, ili kuendeleza ustawi wa Tanzania na kukuza uchumi wa nchi yetu, umoja wa kitaifa, amani, mshikamano na undugu ni jambo muhimu sana. Serikali inatambua kuwa muungano wetu ndio utaifa wetu, na bila Tanzania bara hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo, bila Zanzibar hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio utambulisho wetu. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hayo yote, sasa muungano umepiga hatua kutoka kwenye karatasi na kwenye mchanga uliofanyika kama kielelezo, kama ishara wakati wa muungano, na kwenda kwenye muungano wa damu. Sasa Watanzania wameoleana kabila kwa kabila, na hakuna hata kabila moja ambalo watu wake hawajaoleana na kabila lingine, wala hakuna upande mmoja wa muungano ambao watu wake hawajaoleana na upande mwingine wa muungano. Mheshimiwa Spika, sasa kumezuka baadhi ya wanasiasa kwa sababu za kufilisika tu kisiasa na kutotambua unyeti wa swala hili, wamekuwa wakitoa lugha zinazopandikiza chuki dhidi ya Watanzania wa pande hizi za muungano. Sote tumeshuhudia lugha za kibaguzi zikitolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambazo zinahatarisha muungano wetu. Kauli hizi zikiachwa bila kukemewa na kila mmoja wetu, zina uelekeo wa kuvunja muungano wetu na zinatishia kuvunja utaifa wetu na undugu wetu. Tukumbuke hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kuwa dhambi ya ubaguzi ni kama dhambi ya kula nyama ya mtu, ukila mara moja hauiachi. Tutakapomaliza kubaguana kwa misingi ya muungano, na baada ya hapo tutahamua kubaguana kikabila, tutachomeana vibanda vyetu, tutanyang'anyana viwanja, tutafukuzana na tutafukuziana mifugo, tutauvunja utaifa wetu. Tukatae ajenda hizo na tuwakatae wale wanaotupeleka katika njia hii. Tuzikatae wote ajenda za viongozi wabaguzi hao waliofilisika kisera. Hawana ajenda inayoweza kuwapa uhalali kwa Watanzania mpaka watoe lugha za kibaguzi. Lugha hizo ni za ovyo kabisa na za aibu kutolewa na kiongozi yeyote wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Ikumbukwe kuwa hata vyama vyetu vya siasa vilivyosajiliwa vimesajiliwa kwa sharti la lazima kuwa vimeungwa mkono na pande zote za muungano. Mheshimiwa Spika, inawezekana wenzetu hawa kwa tamaa ya madaraka hawajatilia maanani swala hili. Viongozi hao wanafikiria kuwa lugha hizo zinahatarisha Muungano na zinazohatarisha muungano zinawapa umaarufu ama zinawapa uhalali kwa wapiga kura wao. Mheshimiwa Spika, kuligawa taifa kwa ajili ya kufanikisha ajenda tu ya kisiasa ni jambo la hatari kwa nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wote wa kisiasa wa vyama vyote wanaotaka kuligawa taifa letu kwa maslahi mepesi, ambao wanatafuta uhalali wa kisiasa kwa ubaguzi wa Tanzania, watu wa aina hiyo hawastahili na hawafai kabisa. Mheshimiwa Spika, narejea tena kwa wanasiasa wanaotafuta uhalali wa kisiasa kwa misingi ya ukabila, Utanganyika ama Uzanzibari, ni wanasiasa waliofilisika kisera na hawafai kabisa kabisa. Jambo hili ni la hatari na linatakiwa likataliwe na kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, vyombo na mamlaka zote zinazohusika zitoe onyo kali kwenye kauli hizi na zichukue hatua pale ambapo mambo haya yatajirudia. Tutaulinda muungano kwa gharama yeyote, tutailinda nchi yetu kwa gharama yeyote, na serikali haitatoa nafasi kwa yeyote mwenye chokochoko kama hizo kufanikisha ajenda zake za ovyo za aina hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto pamoja na alama za barabarani. Madhara yake tunapoteza nguvu kazi kubwa sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kwa uzembe unaoweza kuepukika, tunapoteza nguvu kazi ya nchi yetu, tunapoteza watu wanaotegemewa. Katika kipindi cha miaka mitano, yaani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria magari binafsi ajali 3,250, vifo 2,090, majeruhi 3,177. Hebu fikiria mabasi ajali 790, vifo 782, majeruhi 2,008. Hebu fikiria daladala ajali 820, vifo 777, majeruhi 1,800. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria taksi ajali 93, vifo 97, majeruhi 173. Mheshimiwa Spika, na jambo hili lilisababisha nikakosa kazi nikiwa waziri wa mambo ya ndani. Ni idadi kubwa mno hii. Hii ni idadi inayotuondolea nguvu kazi ya taifa. Ilivyo sasa, wengi wetu huona usumbufu wakati mwingine mpaka tunaweka chuki na uadui tunapokumbushwa na jeshi la usalama na jeshi la polisi tunapokuwa barabarani. Tunavunja sana sheria, Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine hata magari ya serikali yanafanya hivyo hivyo, na wakati mwingine tunawagonga waenda kwa miguu. Mheshimiwa Spika, ni wakati sasa jambo hili likaazimiwa na jamii nzima, lisiwe jambo la askari polisi, ni jambo ambalo linatumalizia nguvu kazi yetu. Hatuwezi kuendelea kushuhudia nguvu kazi yetu ikipukutika kirahisi namna hiyo. Askari barabarani, msiwe hata na huruma hata kidogo kwa wazembe wote wanaokiuka sheria katika magari yenye namba zozote, hata yale ambayo yana usajili wa namba za serikali. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu ni rafiki sana, tuyaondoe makosa haya ya ajali barabarani kwenye traffic case, tuyapeleke kwenye makosa makubwa zaidi, ikiwepo hata makosa ya kuua bila kukusudia, makosa ya kuua, kwa sababu anayeua kwa risasi na anayeendesha mwendo kasi anajua mwisho wake ni kuwaua abiria aliyowabeba. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria za ununuzi wa umma, utakumbuka Bunge lako tukufu lilipitisha sheria upya ya ununuzi, sheria namba 10 ya mwaka 2023. Moja ya maboresho hayo ni pamoja na ukomo wa upendeleo kwa bidhaa zinazochimbwa au kuzalishwa ndani ya nchi, ambapo tumepeleka sasa asilimia 15. Hivyo zabuni zote zinazohusu bidhaa ama kandarasi ama huduma ambazo thamani yake inazidi shilingi bilioni 50 zimewekwa kwa ajili ya wazawa. Mheshimiwa Spika, kanuni za ununuzi wa umma wa mwaka 2024 zimeweka masharti mahususi na ya kipekee yatakayotumia wauzaji wa bidhaa na wakandarasi na watoa huduma wa ndani ili kuweza kuhakikisha tunarahisisha masharti yale yaliyokuwa yanatukwamisha. Kwa zabuni ambazo kampuni za kigeni zitaruhusiwa kushiriki, kanuni mpya za ununuzi wa umma pia zimetoa upendeleo maalum kwa kampuni ya kigeni ambayo itatoa mikataba midogo, yani subcontracts, kwa kampuni ndogo za ndani. Katika zabuni hizo, kanuni mpya za ununuzi wa umma zimeweka masharti ya taasisi nunuzi kulipa moja kwa moja kwa kampuni ya ndani malipo ya mkataba mdogo ulioingiwa baina ya kampuni pamoja na kampuni ya kigeni. Mheshimiwa Spika,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.